Tulikuwa tuna mpango, mimi nilikuwa na mpango na kakaangu, tunasema siku tukitoka tunanunua petroli makanisa yote ambayo yanaitwa ya Kikristo hasa kwa walokole, tulikuwa tumejiandaa kuyapiga moto yote.
Karibu sana mtumishi wa Mungu kwenye kipindi chetu cha LTV. Tunapenda kujua majina yako, kujitambulishe na utueleze wewe ni mchungaji wa kanisa gani na hapa tuliko ni maeneo gani. Karibu.
Asante sana mtangazaji. Kwa majina yangu naitwa mchungaji Stephen Kigeso. Nimeokoka na mpenda Yesu, niko kanisa la Elishadai mahali hapa Isagenge, wilaya yetu ya Maswa. Nilianza utumishi wangu, niliitwa mwaka, niliokoka. Kwanza nianze na kuokoka kwangu. Niliokoka mwaka 2000 mwezi wa 4. Na ilitokea mahali ambapo palikuwa ni pagumu kidogo. Katika watu walikuwa na itikadi kali, imani zao zinaitwa itikadi kali, na mimi nilikuwa miongoni mwao. Niliokoka nikiwa wilaya ya Maswa. Mimi mzaliwa, nimezaliwa mkoa wa Mara, ni Mzanaki. Lakini baada ya kuwa nimekuja, nilikuja kibiashara kwenye wilaya hii ya Maswa. Nilikuwa chinga, nilikuwa nikifanya kazi, nilifanya umachinga. Baadaye nikawa nimefanya umachinga pale kuanzia 2008, 98. Hiyo 98 ndio tuliweza kufika katika mji huu mwishoni kabisa kwa 2000, 99 tulikuwa tunauza, walikuwa wanatufahamu kama, walikuwa wakipenda sana kuniita Dogolasi. Wilaya hii ya Maswa, magengeto walikuwa ni kucheza kamali na vitu vinginevyo. Lakini ilipofika mwaka 2000, mwisho tarehe 1 kama tarehe 3 hivi, tarehe 3 baada ya sikukuu zote kupita, ndipo safari ya wokovu ilipoanza. Lakini mimi sikuweza kujua ndio ninaitwa kwa ajili ya wokovu. Tuliweza kukamatwa, tukawekwa ndani, tukapelekwa gerezani. Tuna watu kama watano ambao kikundi chetu tulikuwa tuna watu watano, maana tulipofika mahali pale wilaya Maswa tulikuwa tunaweza wa kuajiri, tulikuwa tunatengeneza maua fulani hivi tunauza. Kwa hiyo tulipokuwa wawili wale, tukafika mahali tukaona kazi imekuwa ni kubwa, tukawa tunaajiri vijana. Lakini tukawa na sisi ni vijana wa mitaani, tukawa tunakaa hapo Unyanyembe. Sasa tuliijiwa usiku, tukakamatwa, tukawekwa ndani. Kwamba shida ni nini? Wakasema tumevunja na kuiba. Nakumbuka walisoma ile tukio mpaka Radio Free. Walisoma majambazi ya kuvunja na kuiba kanisa fulani hapo wilaya Maswa. Lakini tulipofika mle tukaendelea kukaa. Kumbuka mwezi wa kwanza tarehe 3 ndipo tulipoingia gerezani. Tumekaa mle tukawa vijana watano, nilikuwa mimi na kakaangu, tumezaliwa tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Tumeishi pale humo ndani, lakini siku moja tukawa na kijana mmoja akawa amesema ametokewa na ndoto fulani, Mungu anatuhitaji tuweze kumpa maisha yetu, yani tuokoke. Sasa kile kitu kilikuwa ni shida sana. But ulokole tena, ilileta shida gerezani, leta shida. Ilibidi ile ghasia maaskari waweze kutuliza, na alikuwepo KMK mmoja ndiye aliweza kutuliza, kwa sababu alikuwa anatufahamu kwamba hawa watu ni wakorofi sana. Ni kweli tulikuwa wakorofi kweli, kwa wakorofi kupita maelezo, na tulipita na tulikuwa tunapiga sana mafunzo ya kujifunza. Tulipokaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, tukaanza kujifunza kwa ajili ya kufanya uharibifu kanisani. Tulikuwa tuna mpango, mimi nilikuwa na mpango na kakaangu, tunasema siku tukitoka tunanunua petroli makanisa yote ambayo yanaitwa ya Kikristo hasa kwa walokole, tulikuwa tumejiandaa kuyapiga moto yote, yani yote, ili tuweze kuteketeza. Kuna vitu ambavyo nilikuwa vinanikera sana, hasa kulikuwa nimepanga karibu na kanisa fulani hapo Unyanyembe, walikuwa naimba pambio moja nasema Yesu namba 1. Kwa hiyo nilikuwa nikisikia ile Yesu namba 1, I say ilikuwa inanikera sana. Yesu namba 1, Mungu namba ngapi? Lakini basi tulikuwa tumeenda hivyo. Baada ya kuwa tumekaa mle mpaka mwezi wa 4, mahakama ikawa imetuchunguza, haitukuta na hatia yoyote. Ukweli hatukuiba. Waliamua kutuachia. Baada ya kutuachia mahakama, tukaingia mitaani. Kila mtu aliyetuona aliweza kutukimbia kwa sababu walijua hawa ni majambazi. Na kwa jinsi tulivyokuwa, ni kweli wilaya ilikuwa inatufahamu jinsi tulivyokuwa tunaishi, ni watoto wa mitaani, wahuni, machekbobu. Mimi nimekuja kuvaa mkanda baada ya kuokoka. Nilikuwa navaa makufuli makubwa na kakaangu, tunavaa viatu, tunavaa matisheti yanaitwa dogdog na mapensi yale makubwa ndiko tunavaa. Kwa tunafanya kazi mida saa 10, saa 11 tumemaliza, basi tunajiachia mitaani, tunakaa Kama ni mwenza, mimi kwa sinywi pombe. Kakaangu naye alikuwa anakunywa lakini kidogo sana. Tukawa tukiendelea hivyo. Lakini baadaye baada ya kuwa tumekaa mle ndani kwetu tulipoachiwa, tunatafuta msaada wa hapa na pale, hatukupata. Lakini nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa amejua, alikuwa anaenda kanisani. Baadaye akawa amenipeleka, kuna mtu mmoja akasema kuna fundi mmoja, hebu twende utafute hela angalau. Tulikuwa tunatafuta nauli ya tuweze kwenda Mwanza au turudi nyumbani Musoma tukajipange tuendelee na maisha, kwa sababu miezi 4 ilikuwa imetuvuruga sana gerezani. Na tulitoka tukiwa hatukuwa na hali nzuri. Kama mimi nilikuwa na upele sana kipindi hicho na nilikuwa mdhaifu. Gereza ni baya sana. Na tulikuwa tumekaa, basi yule rafiki yangu akaniambia twende, kuna mtu mmoja wa huko kwenu labda anaweza kukupa msaada. Kweli nikashikamana na yule rafiki nikaenda. Ilikuwa majira ya saa 9. Kuna matangazo fulani sasa nikamuona alikuwa amekaa chini, alikuwa amelala anasoma ka kitabu. Kanasema habari za Roho Mtakatifu katika kitabu anakasoma. Kumbe ni kakaangu, ni mtoto wa mjomba wangu. Basi nilipomuona, basi nikaanza kucheza muziki kama kawaida yangu mimi pale nimetoka nasikia raha, nikaanza kukata disco sasa. Kaka akaniambia, akamwambia yule rafiki yangu, unaona unatembea na watu ambao hawajaokoka wewe, unaona sasa anakudhalilisha. Sasa niliposikia kile kitendo nikachukia sana. Nikasema watu wametuweka ndani alafu leo tena nacheza mimi kwa raha zangu. Sasa nikawa natafuta jiwe ili tuweze kumalizana. Sasa yule alikuwa ananifahamu, yule rafiki yangu akasema, nini unataka kufanya nini? Kwa sababu ananifahamu akili yangu ilivyokuwa. Akaniambia unataka kufanya nini? Nikamwambia huyu jamaa ameniuzi sana, nasikia roho inakimbia speed sana. Akaniambia huyu ni ndugu yako bana, huyu ni ndugu yako, kwa nini unataka kumpiga jiwe? Basi akaniuliza, akamuuliza kwani ametoka wapi? Akasema huyu naye ni wa Musoma. Wa Musoma ya. Kama ameniita yule bwana, njoo, njoo hapa. Nikaenda. Wewe ndio ulikuwa gerezani? Nikamwambia yeye. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Kigeso. Jina nilijua hata lijua la Ramadhani. Nikamwambia mimi naitwa Kigeso. Mtoto wa nani? Nikamtajia. Akaniona tu akacheka. Alipocheka nikajua amenidharau. Baadaye nilipokuwa nina nia yangu ilikuwa ni kumpiga. Baadaye akaniambia unamfahamu fulani? Akamtaja mama. Nikashtuka. Nikamwambia unasema unamfahamu fulani? Nikamwambia ndio. Akanitajia kakaangu, unamfahamu fulani? Nikamwambia ndio namfahamu. Unamfahamu fulani? Akamtajia baba yake. Nikamwambia namfahamu. Nani yako? Akasema huyo ni mjomba wangu. Akaniambia unanifahamu mimi? Nikamwambia sikufahamu. Sababu labda alitoka kule bado nikiwa mdogo, sikumfahamu. Lakini sura ilikuwa inakuja sasa, mbona anafanana na mjomba? Basi akanieleza mimi ni kakako. Basi naye akasema na mimi nimeokoka, poleni sana, kanipa pole. Mungu alimtumia kwa hekima ya pekee kwa ajili ya kunivuta ili aweze kunisaidia. Akaniambia basi twende nikakutambulishe nyumbani, ukamwangalia shemeji yako, kaangalia watoto wako kwa upendo mkubwa sana na wa dhati. Basi tukaungana naye, lakini imani ilikuwa inasema nisitembee na yule sababu ndiye amenifanyia vibaya na vitu vinginevyo. Basi tukawa tumefika kweli nyumbani, wakaniangalia, tukazungumza vizuri, wakaniambia poleni sana, wakanipa chakula nikala, wakanitafutia nguo, nilikuwa na nguo zimeisha. Sasa yule rafiki yangu akaanza kuniambia, unaona uko unataka kumzuru kakako. Basi aliponiangalia basi tukakaa, nikamuita na kaka akaja. Ndio safari ya wokovu ilianza, hatujui. Akaniambia kwa sababu umekaa kule gerezani na vitu vinginevyo, basi wacha nikuombee. Sasa nikajua huyu ni kaka, ila ndani panakataa. Ndiye akaniongoza sala ya toba, akaniombea. Aliponiombea nikasikia kuna kitu kimeingia moyoni, kuwa mpole sana. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Jumamosi tukashinda, akaniambia kesho uje, naona afya yako haiko nzuri, tuangalie namna gani ya kuweza kusaidia, mfuate na kakako. Nikawa nimemfuata kaka. Nilipofika pale wakatambuana wao, maana kaka alikuwa ni mkubwa, mimi nilikuwa ni mdogo. Walipotambuana wakasalimiana, habari za siku salama vipi? Basi naye akamwombea, akaniambia Jumapili mje twende kanisani tuone namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndio tukawa tumeondoka kwenda pale kanisani kwa ajili ya kufika. Tulipofika kanisani kama kawaida, nikaona anafundisha, mimi nilikuwa sijui, lakini mwalimu yule alikuwa anafundisha Biblia, nikasikia kidogo kwamba huyu jamaa anaongea vitu muhimu sana na vilikuwa vitu vigumu sana. Baadaye wakaingia kuimba. Sisi kuimba tuliimba, tumezoea muziki. Tukacheza muziki, siko tunacheza muziki, sio hatuko sifu bwana. Tunacheza muziki bado tuko kule. Nimepewa kanguo kazuri kidogo, nimevaa nimependeza. Baadaye akasimama bwana mmoja anaitwa Nabii.
Akawa amejaa nguvu ya Mungu, akatabiri, akasema watu nimewaweka gerezani mimi, nimewaita nataka wanitumikie. Sasa mimi nilipoona ile sura na ile hali na nilikuwa sijawahi kukutana nayo, nikasema huyu ni mganga wa kienyeji. Lakini akatuongea kila kitu tulivyokuwa. Sasa kilichonishtua sana, akaongea mpaka mawazo niliyokuwa nikiwaza pale kanisani. Nikasema hii ni shida. Lakini akazungumza kitu akasema, wasiponitumikia, mmoja hajataka kunitumikia, tamrudisha gerezani. Mwingine msiponitumikia mtakufa, hamwezi kuishi. Nikashangaa sana. Kwa hiyo nikawa ninaoga pia kidogo kwamba nani sasa. Tulikaa kama wiki moja, kweli kaka akakamatwa, akarudishwa ndani kwa kosa la attempt murder. Kuna watu walienda kuvamia, alifika mahali pale wakakatwa mapanga, yeye alionekana jioni. Kwa hiyo asubuhi amemaliza, wakasema yule mtu alipita hapa jioni na ametoka gerezani. Wakamfuata maskari, wakamkamata, wakampeleka. Kwa kweli nilipitia wakati mgumu sana. Kaka amekamatwa, na alipokamatwa kurudi gerezani, nikakumbuka chanzo ni nini. Tulikuwa tuna maisha yetu mazuri, tulikuwa tuna fedha, tulikuwa tunafanya kazi. Nikauliza chanzo ni nini? Ni mwanzo tulipokamatwa kule, tulipopelekwa kule gerezani, ndio sasa gereza limempenda kaka. Kwa kweli nilikaa na wakati mgumu sana. Nilikuwa nalia sana, nilikuwa nafanya kazi, naomba. Nilipomaliza nikawa nimeenda kwa rafiki yangu, kama nikakataa kwenda kwa kaka, nikaenda kwa rafiki yangu. Wakaniuliza kanisani, unataka ukae wapi? Nikamwambia kuna rafiki yangu mahali pale nataka nikae naye. Wakatuchangia vitu kanisa, wakatupa, wakampa yule mama. Tulipofika pale mtaa ukatukataa kwamba huyu jamaa ni jambazi hatari, mwenzake amerudi gerezani na hatumjui. Sasa tunahitaji, tunakupa masaa machache, huyu tunataka umfukuze nyumbani. Kweli nilifukuzwa mida ya saa 4 usiku. Sikuwa na mahali pa kwenda. Na kwa kaka nilikataa kwenda kwa sababu nilijua ni mlokole typical. Kwa hiyo nilianza kupata shida sana, lakini kuna rafiki yangu mmoja naye tena akawa amenipokea. Shida ni nini? Kwamba mimi sikujua ni kijiji na ule mtaa umetukataa, nikajua ni yule mama ametufukuza. Kwa hiyo changamoto ikaanzia pale tena kwa habari ya wokovu, kwamba huyu mama ameokoka, ananifukuzaje? Na ananiona niko peke yangu. Na tulitunza kipindi cha awali, tulikuwa tunamtunza kama mama yetu kwa sababu alikuwa ni mama wa rafiki zetu. Baadaye nikawa nimefika mahali pale nikaumia sana, wakaniita nikalala. Asubuhi kama Mungu amemwambia kaka kwamba nenda pale ukamwangalia. Alipokuja kweli akanikuta. Nilipofika lile eneo akanisalimia, basi tukawa tumekaa tukanyamaza. Akaniambia twende nyumbani. Nikamwambia nyumbani siwezi kwenda. Akawa ameniombea, akanitia moyo, akanifariji. Basi tukaondoka nikaenda. Kwa hiyo kumbuka 2000 hiyo mwezi wa 4 unaenda, ilikuwa kwenye Pasaka. Na semina Pasaka ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo tukawa tunaenda kanisani, tunarudi, tunaenda kanisani, tunarudi. Kwa hiyo nikashikwa na watu ambao walikuwa na upendo mkubwa, wakaniangalia saikolojia yangu imeharibika. Kwa hiyo kila juma, kila siku walikuwa wananipa vitu vya kumpelekea kaka gerezani, wananipa hiki, wananifariji. Kwa kweli nilifarijika. Lakini kumbuka sasa, mwandishi wa habari, kwamba maisha yangu sasa kuamini kile ambacho nilikuwa nimetoka kule naamini, kuja hapa ni nyumba ngeni. Kwa hiyo vitu vingi nilikuwa sielewi. Yaani vitu vingi ambavyo nilikuwa nikifika mahali najiuliza nifanye nini? Mawazo yangu, shauku yangu nirudi nyumbani. Nafanyaje? Lakini basi neema ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa ameshaweka assignment, nataka nimtumikie. Mwenzangu tulikuwa tunaomba. Baadaye mwenzangu naye akawa ameleta shida ndani ya huo mwaka. Sasa amekaa tena kananili, dunia ikamchukua. Sasa akaiuka. Ndio muziki sasa. Alivyoiuka akawa anajiuliza nafanya nini? Kifika kwa jamaa anakimbia. Hao watu wanakuja sijui nini, anapiga kelele. Sasa najiuliza mimi nifanyeje sasa? Nikirudi huko, lakini walinishika kwa kweli mkono. Baadaye sasa tulimaliza 2001 na mimi nikawa imani sasa imekuwa, nimeanza kujua hata kuomba. Nakumbuka siku moja nikamwambia Mungu, nataka nijue kuomba. Nikaomba. Usiku ule malaika akanitokea. Niliona malaika watatu na Yesu anakuja. Akaniambia, nimekuita unitumikie. Mara tatu. Niliposikia kile kitu niliogopa sana. Nikauliza, sikumjua malaika wala sijawahi kumuona.
Toka nizaliwe mpaka kwenye dini yangu sijawahi kusikia malaika, sijawahi kuona vitu fulani. Nilimuona kwa sababu nilikuwa napenda sana, nikawa napenda kuangalia mikanda ya video ile Jesus film tulikuwa tunaangalia. Nilimuona yuko vile vile. Kwa hiyo nikajua huyu ni Yesu amenitembelea. Basi ndipo nilipoanza nikachangamka kwenye maombi, nikawa naomba, nikawa ni kijana ambaye kweli mchungaji, kwa sababu tulikuwa naye gerezani, alikamatwa kwa masuala fulani kwa mle ndani ya gereza. Kwa hiyo alikuwa karibu sana na mimi. Kwa hiyo ndipo nilipoanza kuomba, Mungu akawa anasema na mimi mara kwa mara. Sasa hiyo 2001 Mungu akaniambia nataka mtumikie uende Kenya.
Yeah. Hapo umetuambia wakati kwa mara ya kwanza mmetoka gerezani mlikuwa vijana watatu. Mlienda gerezani mlikuwa vijana watano, na baadaye mliofanikiwa kwenda kanisani mlikuwa vijana watatu.
Watano. Watatu.
Unaweza kutueleza katika hao vijana watatu wangapi walifanikiwa kuokoka? Ni wote au ni wewe tu peke yako ndio ulifanikiwa kuokoka? Ulitueleza kwamba kaka yako baadaye alirudi gerezani.
Ndiyo.
Na yule mwingine aliokoka, na baadaye kaka yako alifanikiwa kutoka gerezani na alifanikiwa kumpokea Bwana kwa mwokozi wa maisha yake, au yeye aliendelea na maisha mengine?
Oh, ni kweli, lakini kaka kufanikiwa kuokoka mpaka leo. Na yule mwenzangu ambaye tuliambiwa tumtumikie Mungu akikataa atakufa, kweli alishafariki, shakufa. Mpaka hivi leo ninavyoongea alishafariki. Lakini kaka ana maisha magumu sana. Hawezi kufika mahali akafanya hivi. Kwa hiyo mtu ambaye wale wawili walipotea sikujua mpaka leo. Maana mmoja alikuwa anasikia, alikuwa anasemekana kwamba hakuwa mwenyeji kwenye nchi hii. Alikuwa ni mtu wa Burundi. Kwa hiyo akatokomea kabisa, sikumjua. Lakini yule mwingine akafariki, kaka akakataa wokovu. Na lakini mimi ndio nikabaki. Agano langu mimi na Mungu ni kutumikia. Hata leo nikiacha tu utumishi, basi kaburi langu liko pale mbele. Baada ya kuwa Mungu amenisemesha kwamba nenda Kenya, nikaja kumshirikisha kakaangu. Kwa sababu tumetoka naye mbali, ni mwalimu wangu, alikuwa akinifunza vitu vingi sana. Nikamshirikisha, mtumishi, Mungu ameniambia niende Kenya kuhubiri Nakuru, Nairobi na Manga na Kilicho. Lakini kaka akanipa ushauri, akaniambia kweli utumishi ni sawa na tunajua unaongea na Mungu kweli, lakini maisha ya wokovu bado leo una miaka miwili kwenye wokovu, unawezaje ukaenda Kenya kwa ajili ya kuhubiri? Wanafunzi wa Yesu walikaa miaka mitatu na nusu, lakini bado tunaona mpaka siku ya Pentekoste wanajazwa nguvu ndio wanaanza kuhubiri. Kwa hiyo nikamsikiliza sana, nikasema okay, kweli kweli kweli. Basi nikakaa tukaendelea maisha ya ujenzi na nini, nikajiunga kujenga, nikaanza ujenzi kuwa najifunza. Baadaye Mungu akatuma 2003 akatuma mtumishi mmoja kwa ajili ya kwenda Kenya kuhubiri, akaniita. Akaniambia nina mikutano, twende ukanisaidie. Kuna mikutano mitatu, minne na mpaka nadhani mitano. Kwa hiyo siwezi kuimaliza peke yangu, naomba twende usaidie kuhubiri mikutano mingine. Sasa kumbuka Mungu ameniambia, lakini sikukumbuka Mungu aliniambia kuitilia maanani. Kumbuka alikuwa anakumbuka ila kuitilia maanani kwamba Mungu amesema na ni mlango wa Mungu, sikujua. Kwa hiyo kaka nikakataa, nikasema mimi Kenya siwezi kwenda. Kwanza naendaje Kenya? Sina passport, sina visa, sina nini. Yule mtumishi akaniambia mimi kila kitu nitakulipia, gharama zote mpaka nauli, kula, kunywa, kulala, kila kitu kitakuwa juu yangu. Lakini mimi nilikataa. Alianza safari, baada ya kuona nimekataa akarudi, maana alikuwa anakaa Jihu. Akaniijia tena. Mara pili ameanza safari, walipofika Magu gari ikaharibika. Mungu akamwambia nimeiharibu gari, umfuate mtumishi wangu, nina shida naye. Lakini alipokuja akanieleza, mimi nikakataa, nikasema siwezi kwenda, nimekwambia siwezi kwenda. Ninajipanga angalau miaka isogee niweze kuhubiri. Sio kama nilikuwa sijui kuhubiri, nilikuwa na uwezo mkubwa wa kuhubiri na nguvu ya Mungu ilikuwepo, lakini nilichokisikia nikajua kwamba labda Kenya kuna hati shida, kuna nini, nikatulia. Wale watu wakasafiri, alipo akaja mpaka Maswa. Akaniambia mtumishi, twende, nimekuijia, Mungu amesema nikuijie, lakini nilikataa. Gari ikapona mpaka Ramadi ikaharibika. Mungu akasema nimezuia gari, yalikuwa anatumia kuzuia gari, umfuate mtumishi wangu. Basi akanifuata, nikakataa. Ile mara ya tatu. Mara ya tatu aliponifuata nilipokataa, akarudi. Mungu akamwambia basi nitakupa watu wa kukusaidia kazi. Basi akawa kweli ameondoka. Baada ya kuwa ameondoka ndio Mungu akanisemesha. Nilikaa huo 2002 hiyo kimya. 2003 nimeenda kuhubiri mkutano, nikasikia niko mnyonge sana, moyo hauna amani. Nikamuuliza Mungu nini shida? Akaniambia Akaniambia kwa sababu umekataa kunitumikia. Nikamwambia si nimekataaje kutumikia wakati mpaka leo naenda kwenye utumishi? Akaniambia sikupenda uende unakokwenda. Mimi ninataka uweze kuhubiri kule nilikuwa nataka. Na toka ulipokataa nilikuacha. Kwa hiyo nikaumia sana, nikalia, nikampelekea kaka hizi taarifa. Nikamwambia Mungu ameniambia ameniacha kwa sababu nimekataa kwenda kutumika Kenya. Kaka akanijibu neno hili. Akasema mimi nilikuwa nakushauri, lakini kwa habari ya huduma wewe na Mungu, na msikilize Mungu. Kwa kweli nilisikia vibaya sana, nilisikia vibaya vibaya. Maisha yakawa sasa yameharibika. Nikawa mtu wa kudhulumiwa, nafanya kazi nadhulumiwa, unapigwa, unafanya hivi, vita ikawa ni kubwa sana. Basi nikamtafuta sana Mungu. Mungu nisaidie, nikamlilia sana Mungu. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye maombi mlimani, kuna milima fulani tulikuwa tunakwenda kuomba huko. Nipo kwenye mlima, Mungu akaniambia chagua mambo haya matatu. Ninataka unitumikie. Kwa sababu umekataa mjini na kupeleka kijijini. Uko tayari? Nikasema niko tayari. Akaniambia chagua kijiji Mwanunui, Isagenge au kijiji kimoja kinaitwa Nyashimba. Sasa kule Nyashimba au Isagenge nilikuwa ninakwenda kutumika, lakini sikuwa na maono ya kukaa hata siku moja. Basi aliponiambia hivyo Mungu, nikamwambia niko tayari kwenda. 2003 hiyo sasa ndio nikaanza kuomba, ilikuwa ni mwishoni mwishoni. 2004 ilipoingia, mchungaji wa mahali ambapo nilipo mpaka leo akawa amenifuata. Akaniambia, mtumishi, nilipokuwa nikiomba nilisikia ninasema mfate Stefano ili aje umwachie kazi. Kwa hiyo akaniambia. Aliponiambia, kwa sababu nilikuwa nimeshajua na nilikuwa nimechagua katika vijiji vitatu nichague, nikasema basi Isagenge ndio chaguo langu. Nikawa nimeondoka moja kwa moja kuja kwa ajili ya utumishi. Sasa alikuja kunitambulisha akasema, mimi nitaondoka mwaka kesho, lakini naomba ufanye shift za kuwa unakuja unahubiri ili watu wakuzoee angalau. Nilipokuja kweli nikakuta wanashirika 15 na alikuwa ni mwalimu wa Biblia yule bwana. Alikuwa anafundisha sana na alikuwa anahitajika kwenda Arusha kwa ajili ya kufundisha chuo. Basi akawa ninakwenda ninahubiri, tunarudi hivyo hivyo. Ilipofika 2005 yeye akabidi akawa ameondoka. Sasa nilikuwa naenda mjini nahubiri, narudi mjini nalala. 2006 ndio nikaanza rasmi sasa kukaa. Nikutana na changamoto nyingi sana. Nilikuwa unajua ulikuwa unahudumu, lakini washirika walikuwa wameanza kupungua kwa sababu yule alikuwa ni mwalimu. Alikuwa ameshaweka falsafa zake na vitu vyake. Kwa hiyo washirika wakapungua sana kwa sababu wakiniona kwanza nilikuwa kijana. Alafu akawa anasema huyu sio muhuni, muhuni fulani. Kwa hiyo nilipofika mahali hapa Mungu akaniambia omba. Nakumbuka nilikuwa natembea nikiomba, nilikuwa natamani kuwashuhudia vijana, kuwahubiri vijana, bado nguvu ile ilikuwemo na vitu vinginevyo. Lakini Mungu akaniambia tulia, tulia kwanza, utahubiri. Kwa kweli kwa changamoto ni kubwa. 2006 kanisa likawa linazidi kushuka, sio kupanda, linashuka. 2007 nikabidi niitwe kwenda masomo.